Mama, nimejiumiza hapa. Nashindwa mpaka kukaa mpaka kutama kona. Tuliza. Njoo mwanangu.
Abe baba. Baba kuitana itana.
Njoo, sio kuitana, mimi lazima nikuite, mimi si ndo babako.
Nani nitia nini baba? Ah, kala.
Tuliza mwanangu.
Abe baba.
Mimi nataka nikuulize jambo moja tu.
Sawa baba.
Kwa nini huu ujauzito mwanangu wa nani?
Baba, mimi ujauzito amenipa Habibu.
Mzabibu? Habibu rafiki yangu naye jua mimi huyu?
Ndo alio Kweli baba, ndo alionipa.
Eh? Rafiki yangu huyu?
Kweli baba.
Tunakungutana huko kwa mbele kwa mbele. Na ni mbele kwa mbele.
Sasa baba, utaenda kufanya nini mwenzio?
Mimi cha kumfanya ona kijua mimi.
Sasa baba, mimi nikishajifungua hii mimba yangu atalea nani?
Atalea, nitalea mimi mwenyewe chini ile. Wewe unaongea nini?
Sio vizuri baba yangu.
Nitakutandika makofi kwanza mwanangu, usinichanganye. Hebu simama twende.
Usinivute basi baba, usinivute.
Twende, nisikuvute wapi? Twende huko. Twende huko. Wewe mwanangu mimi unanichanganya.
Twende baba.
Rafiki yangu wewe unalala naye rafiki yangu.
Lakini mimi nasikia baba, utaenda kufanya.
Fanya haraka.
Ah, ya Karima. Oh. Hapo zamani tulikuwa tunapenda sana jambo la mazoezi, lakini sasa huu ni uzee. Ngoja nijaribu hivi hivi kujikumbusha mazoezi yangu. Ya, oh. Oh. Ah, jamani, huku na huku inauma. Hapo sasa nimejikamilisha misuli yangu. Ah, kuna kitu nimekumbuka hapo. Mtoto wangu mimi ananichanganya sana mtoto wangu. Sijui nifanye nini mimi kwa huyu mtoto mimi. Ah, wala sielewi. Mtoto wangu jamani, Ayesi, Ayesi jamani. Ayesi wewe. Ayesi.
Baba kuitana je?
Ah, wewe njoo bwana. Ah.
Baba kuitana, mimi namalizia kazi wenzako baba.
Ah. Wewe unaniharibia kazi zangu wewe.
Ah.
Ah.
Nilikuwa namaliza kazi jamani penye hapo baba.
Kazi gani? Kazi gani ambazo ulikuwa unamaliza huko?
Nilikuwa naosha vyombo.
Ah, vyombo vya kuosha mwaka mzima unaosha vyombo.
Eh, sasa nitafanyaje jamani?
Mimi sihitaji hilo Ayesi.
Ah, jamani baba unazidisha kuitana hata kama jamani amekuwa.
Ah. Hebu nipe kwanza kitu ndio mimi nikalie.
Ah, jamani baba vipi hamna?
Ah, wewe fanya haraka.
Nakuja baba.
Eh.
Ila hapa.
Oh, asante.
Ah. Mimi ndo nakalia mfuniko huu baba.
Ah. Oh.
Nimekuja baba.
Wewe mtoto wangu wewe.
Be baba.
Unajua unanichanganya sana katika maisha yangu.
Nakuchanganya nini baba?
Wewe hujui?
Mimi sijui.
Wewe una ujauzito.
Oh. Baba, unaamini kweli mimi kama mimi nina ujauzito?
Sasa uniambie, huo ujauzito jamani, kakupa nani wewe?
Baba mimi sina.
Usinichanganye. Usinichanganye kabisa. Ayesi.
Be.
Ujue mimi gharama yameenda sana ndani huko.
Basi baba nakwambia. Amenipa mali ya wote.
Mali ya wote?
Ena.
Huyu rafiki yangu wa karibu huyu.
Huyo huyo baba mimi akanivutia mapolini huko.
Subhanallah. Jamani rafiki yangu mimi ananiharibia kabisa utaratibu kwa mtoto wangu.
Eh.
Wewe twende huko huko. Ukaeleza hali halisi ilikuwa kuwaje.
Jamani baba, niachie tu.
Umenichanganya sana.
Baba niachie.
Ah, na mimi nilikuwa nakutafuta wewe hapo.
Unanitafuta wewe umeniharibia mwanangu.
Umeniharibia. Wewe sogea.
Sasa
Utanijua kama mimi ni nani.
Jamani, msipigane. Majirani msaada!
Jamani,
Majirani msaada!
Jamani wote jamani, haifai. Haifai.
Hizo nini hapa? Naona tu mnatiatia kelele sana ndani hapa.
Mimi hapa, mimi hapa, huyu hapa, huyu hapa. Huyu rafiki yangu mbovu huyu.
Wewe hapo.
Ameweka mimba kwa mtoto wangu. Huyu bwana huyu, mimi huyu rafiki yangu ameweka mimba kwa mtoto wangu.
Ehe, na wewe kwa nini umeweka mimba kwa mtoto wa mwenzako?
Mimi mtoto wangu anasoma huyu.
Sikiliza.
Ehe.
Huyo hapa ameniharibia mimi utaratibu kwa mtoto wangu. Kaweka ujauzito. Sasa ameniharibia mimi huyu.
Oh, mtambue nyinyi wazee, mimi ndio tuchanganya hapa.
Ah.
Mnatuchanganya hapa. Hivi maana kubishana jamani.
Hivi wewe mzee,
Wewe.
Usinichanganye mimi.
wewe mtoto wako yuko wapi?
Mtoto wangu ni huyu hapa.
Sasa wewe mzee, kwa umri huu nazi
Jamani.
Hivi mtoto wangu huyu amemweka mimba, huyu ndio wa kwanza kumweka mtoto wangu mimi.
na huyu ameogwa na huyu.
Huyu rafiki yangu huyu amemweka mimba mtoto wangu huyu hapo anasoma.
Mzee kutulia, kutulia.
Sasa wewe si wa pili kuweka mimba.
Mimi wa pili kuweka mimba kwa nani?
Wewe wa pili kuweka mimba. Mimi si nimesema ndio wa kwanza.
Wewe ndio wa kwanza kuweka
Hivi wazee,
Eh.
mimba kwa mtoto wangu.
ngojeni. Haya mambo mnayoyafanya hayawafai. Hawa ni watoto wadogo. Hizi ni rika zetu.
Ndio.
Unaona?
Mzee huyo ndio mtata, akanivutia mapolini.
Baba yako. Baba yako ndo tata.
Na nyinyi watoto mlikuwa wapi kwa kubali wazee kama hawa?
Na wewe si ulikubali.
Sikukubali, sorry ni kaba.
Wewe si ulikubali wewe.
Sasa kwa hii hali mliofanya nyinyi wazee, kesho inabidi muonekane ofisini.
Ndio kamanda.
Hapo sina mjadala.
Sawa. Tufanye hivyo ili aeleweke.
Baba.
Ataeleweka mtata.
Baba, kesho lazima afungwe.
Mzee umenielewa?
Mwache tu.
Atafungwa baba yako.
Huyu ndio
Baba
Tutakutana.
atakayefungwa huyu.
yako malaya kweli mwenyewe.
Na baba yako soda.
Limeisha.
Ah, mchukue mzee wako ende naye.
Baba nyumbani.
Wewe chukue.